Tunaweza tukamlaumu golikipa wa Simba Kasali, lakini kitu ambacho mimi naweza nikakifanya ni kumpongeza James Mwashinga, lakini pia kumwombea dua. Rabbana barikna James Mwashinga, Rabbana barikna James Mwashinga, Rabbana barikna James Mwashinga.
Amin. Amin. Amin.
Rabbi zidna ilma waruzukuna fahma wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad.
Kutengeneza madhambi. Tunazungumza pia tutakujaji na yeye golikipa unafungwaje bao la design hiyo ambalo liko umbali wa mita zaidi ya 30 hapo mtu anafunga. Ubora wa mpigaji, lakini golikipa tutakujaji. Why unafunga goli la design hiyo? Umeshapanga ukuta wako, unasimama wapi?
Chokifanya mimi nilichokipenda kwa kocha wa Pamba Jiji ni kujua ubora wa Simba uko wapi. Ubora wa Simba eneo ambalo wao wanafanya vizuri, wanalinda na kutoka na timu yote. Yaani Simba wakiwa wanatoka, wanatoka mazima, na hii imeleta kama tumeona maeneo kama mawili matatu na wakumbusha.
Unajua, ngoja, wakati mwingine hizi timu
Wana defense nzuri lakini
Hapana, hali mbaya, hali yao mbaya.
kubwa, unajua hizi timu kubwa muda mwingine tunazipaga nafasi kubwa tu ya kwamba wao wanatakiwa kushinda kila siku, lakini tukiangalia upande wa pili tuangalie pia hata hizi ligi, hizi timu ambazo zinapambana hizi timu. Mfano ukiangalia mechi ambayo Azam walicheza na Pamba, angalia jinsi ambavyo Pamba alikuwa amecheza, si ndio? Na ambavyo ukiangalia mwendelezo wa Pamba, nenda kwa Mashujaa kama amecheza na Azam, maana yake ni kwamba huenda timu hizi zimeongeza ubora kama ulivyosema, kuna mabadiliko ya mwalimu, lakini wachezaji pia wanaona kabisa timu iko mkiani. Kwa hiyo wakati mwingine tunaziangalia Azam anaposare, tuangalie pia na ubora wa timu jinsi ambavyo zinajipambanua kwenye timu hizi kutana nazo hizi kubwa.
anakutana nayo.
Mfano mechi ambayo tunaenda kuizungumzia ya Simba mfano. Timu, yani mchezaji anajua anaenda kujiuza na hizi timu kubwa nikikutana nazo. Kwa hiyo lazima kuna working spirit inakuwa kubwa, anajua hapa biashara yangu naitangaza. Kwa kuna baadhi ya vitu ambavyo tunataka kuizungumzia kwa nini Azam inapoteza, lakini pia hata timu zikutana na Azam, wachezaji kila mmoja anatamani game kubwa.
Anyway, mechi ya Simba na Pamba Jiji ndio hiyo ambayo ilimalizika kwa sare ya bao 1-1.
Ni approach yetu. Maanake once ukicheza timu ambapo ina midfielders wazuri au viungo wazuri, so lazima wabane ndani na uje nyuma kidogo, wataacha space nyuma yao pale. So imekuwa idea nzuri kwa vijana wangu, na how many balls umeziona wewe mwenyewe, umeona ngapi tumekosa pale, maanake mipira kuchomoka 1v1, naona na dhahiri mmeona yule South Africa, na nilisema kuwa niliambia vijana wangu huyo lazima atoke, yani asikie kuwa manake watu wako shaanza kumwangalia defender ni beki mzuri, lakini hajapatana na mastriker wazuri. So vijana wangu wamefanya kazi ile ambayo nilikuwa nataka, na nafikiri kurudi nyuma kwangu kwa vijana wangu kuambia waje nyuma, tuna create space behind the Simba defense. So imefanyika vizuri na nawapongeza vijana wameweza, though tumekosa hizo chance za haraka haraka hizo kama mbili za mwisho mwisho hapo, ni kuifanyia kazi na kuweza kuona tunafanya vizuri katika michezo inayokuja.
Yes.
Bwana huyo ni kocha Francis Baraza Atieno amesikika hapa akizungumza baada ya mechi kumalizika dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Yeah. Yeah. Kuna kitu nilichokipenda kwa jinsi ambavyo walikuwa wanatoka Pamba Bula. Wana watu wazuri. Jana tuliongea kabla hapa kwamba mafullback wao ni wazuri, lakini hawakutumia wide kwa sababu Simba huko ndo ambapo ndo strength yao ilipo.
Yes.
Kwa walichokifanya wao kule wide wamebana. Katikati walipokuwa wanafanya wao wameacha space. Nadhani amemsikiza Baraza hapo mwishoni ameongea.
Yeah.
Yaani wanawafanya wale mabeki kina Rushine wasikae karibu na goli lao.
Wasogee, wanawavuta.
Yani mashambulizi wao Pamba walikuwa hawayaanzi kwenye tatu ya uwanja. Wanaanza kwenye mbili ya uwanja ili viungo vyao vile visogee, ili kina Rushine watoke zaidi kwenye ule mstari wa mwisho.
Sijivute.
Pale unatengeneza nini? Ndio hizo contact ambazo za fouls ambazo walikuwa wanazifanya nani? Kagoma, Kante. Sijui kama nimesikika au umesema kwa Kagoma ndo umeguna. Wametengeneza, wanawajazia nzi hapo. Unaona hapa. Jana nilikuwa namuona mpaka Chama anajitahidi, anapokwa na yeye anapoka. Anapokwa anapoka kwenye yule mstari wa kabla ya kufika mstari wa tatu, kabla ya kufika katikati ya uwanja, ndipo ambapo wao walikuwa wanaanzisha mashambulizi. Kwa nini? Ukiruhusu Simba wamekuwa na defense nzuri. Mimi kwangu naamini wanafanya vizuri kwenye eneo la ulinzi. Na Kagoma analindwa sana na ubora na utulivu wa mtu kama Rushine, anampanga vizuri kwenye eneo lile, na ule tabia ya sasa hivi ya Chama ya kuja kuchukua mipira kwake pale, akishaupora tu anauchukua mapema, atake wapige ile mipira mirefu, kwa sababu Chama ndo anaitoa timu katika kuamua iende wide au ipite kati. Kwa walichokifanya, mimi nilichokipenda kwa kocha wa Pamba Jiji ni kujua ubora wa Simba uko wapi.
Ubora wa Simba, eneo ambalo wao wanafanya vizuri, wanalinda na kutoka na timu yote. Yaani Simba wakiwa wanatoka, wanatoka mazima, na hii imeleta kama tumeona maeneo kama mawili matatu, na wakumbusha mchezo wa Singida Black Stars, Simba alikuwa anashtukizwa katika mashambulizi, wanabakia watu wawili, na mchezo wa jana wa Pamba Jiji nimegundua hiyo kitu, na katika hilo nawakumbusha tena hata mchezo wa Yanga ambao ulikuwa unaonekana Dube alikuwa anataka kuleta machachafia kama mnakumbuka. Ni kwa sababu gani? Simba ukiwatoa eneo lao ambalo ni comfort wakati wanazuia, wakaja kukuzuia wewe kuanzia katikati, wanaacha mashimo. Mashimo yao wanawaacha wapi? Kagoma anacheza man to man. Namba 6 kucheza man to man ni kosa kubwa ulimwenguni. Anayetakiwa kucheza man to man kama mnafanya high pressing lazima aanze namba 10 na namba 8. Na namba kabisa.
Namba 8 to be precise ndo anakuwa anatumika.
Lakini kama namba 6 ukakubali kucheza man to man, kwa sababu hutaruhusu huyo mtu wako atoke, kwa sababu akishatoka amewakuta mabeki wako wakati, ndio anapoenda kutengeneza nini foul.
Na anakuwa amekuchanganya.
Na nakumbusha hiyo, angalia ile Mudathiri ile chenga hivi, wewe Kagoma uko unafanya nini pale uvunguni? Yaani unajua mtu unamfuata mtu mpaka hapa, yani unafuata nini?
No, unajua hayo ndo madhara man to man. Maana yake akipiga chenga unapotea.
Hata yule wa Yanga nani lile Damaro naye ana hiyo shida. Ndio maana ana commit fouls nyingi sana.
Yes. Ndio.
Tuma watu, muite namba 10 na namba 8 wakawazuia hao wasianzishe mashambulizi. Kwa hiyo nadhani homework nzuri ya kocha Baraza, hongera kwao, lakini niseme tu sare hii walioipata Pamba imetokana na tukio hilo la uwezo wa mtu binafsi kupata hiyo sare. Lakini naongea tena na tena na tena, hizi timu ambazo tunaziita kubwa zijiangalie sana. Timu sasa hivi zina walimu, zina wachezaji mahiri, yani kabisa.
Zimeinvest.
Yani kuna kitu nilikuwa nakiona jana, ni bonge la mechi.
Mimi kidogo tu nizungumzie huu mchezo.
Yani sikuona underdog ni nani kwenye ule mchezo wa jana.
Mimi kidogo
I say Pamba wameperform.
Pamba hajapoteza mchezo nyumbani.
Yes.
Tuiweke nayo sawa.
Yeah.
Michezo 9 sasa.
Yeah, game yake 9.
Ameshinda 5, sare hii sare 4.
Yeah, yes. Mimi nizungumze kidogo tu. Muona jinsi ambavyo Pamba wamecheza jana. Walikuwa wanastahili hata kupata alama tatu zote kwenye huo mchezo, kwa sababu kuna wakati Simba walikuwa wanajisahau kwenye kumaki, hasa kwenye eneo la katikati mwa kiwanja walikuwa bora sana kwenye siku ya jana. Kuna wakati alikuwa anakwenda kumchungulia goalkeeper amekaaje, kama Simba alikuwa wame delay hivi katikati. Shomari Kapombe ndio ambaye akaibuka Mungu mtu kwenda kuslide ile, akariski. Asingethubutu kuriski ile sliding tackle, alikuwa
Kwa goli lile.
Yeah.
anafunga bao. Kwa hiyo jana Pamba alikuwa na ubora mkubwa sana kuwazidi wachezaji wa Simba, na ukiangalia hata bao ambalo wamefunga ambalo limewanyimia furaha mashabiki wa Simba baada ya kushangilia mpira unaanza goli jingine inapatikana, ni bao la uzembe ambao ameufanya beki wa nanili wa Simba hapa kutengeneza madhambi.
Kiungo.
Kiungo wa Simba ametengeneza madhambi alafu mpigaji amekwenda kufunga. Lakini pia sambamba na uzembe wa kutengeneza madhambi, tunazungumza pia tutakujaji na golikipa, unafungwaje bao la design hiyo ambalo liko umbali wa mita zaidi ya 30 hapo mtu anafunga. Ubora wa mpigaji, lakini golikipa tutakujaji. Why unafunga goli la design hiyo? Umeshapanga ukuta wako, unasimama wapi? Inatakiwa golikipa usisimamie miguu. Yaani mwangalie Kasali kwenye hilo bawa, miguu yake. Amesimamia miguu. Ukisimamia miguu unashindwa kujirefusha kwenda kuchukua mpira ule kuutoa kwenda nje.
Hapo unaenda kama?
Eh?
Unaenda kama
Mchambuzi?
Lakini
Mzee wa mida na kuunga mkono hapo.
Tumpe nafasi Mariam mchana hapa.
Hivi yupo? Ah, okay.
Pamba jana kwangu mimi walicheza kikubwa, kikubwa sana, kwa sababu ligi sasa hivi inataka ushindani na ushindani wake ni mkubwa. Hawakutaka kuonyesha kwamba sisi tutaweza kuzidiwa na Simba. Kwa hiyo kwa mchezo ambao umeucheza ni sio niwekeje, lakini ni mchezo ambao ni tough sana. Hata ukiangalia ile goli ambalo walifunga, ukweli kwa akili ya kawaida Mzee wa Mida unamlaumu golikipa, lakini ile hata kama angefanyaje ile ilikuwa goli.
No, yani mimi kwenye yani sawa, unajua kuna tips zile za goalkeeper bora, si ndio?
Yaani kwa mtindo hata kama angepangua lazima lile lilikuwa linaanza kurudi.
Maanake hata kocha magolikipa anawafundisha namna gani ya kusave, namna gani ya kudaka mpira na jinsi ya kuokoa faulo hizo ambazo kwa unapigiwa. Hivi vitu mazoezini utakuwa goalkeeper ukiwa unasafiri miguu umeisimamisha kama nyani hivi.
Subhanallah. Hebu unasikia yule jamaa aliyefunga goli anaitwa James Mwashinga.
Lazima ubendi, lazima ubendi. Ndio.
Ni Mtanzania halisi, ana umri wa miaka 26.
Mpya.
Ni kijana kutoka Mbeya. Mimi kitu ambacho naweza nikakifanya baada ya lile goli, unajua tunaweza tukamlaumu golikipa wa Simba Kasali, lakini kitu ambacho mimi naweza nikakifanya Ni kumpongeza James Mwashinga, lakini pia kumuombea dua. Rabbana barikna James Mwashinga.
Amin.
Rabbana barikna James Mwashinga.
Amin.
Rabbana barikna James Mwashinga.
Amin.
Rabbi zidna ilma warzuqna fahma wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao sisi inabidi tuwakumbatie kama lulu.
Sana, sana.
James Mwashinga magoli ya namna hiyo sio mara yake ya kwanza kufunga.
Kafunga.
Ni mchezaji mwenye msuli hasa.
Moto ule moto.
Yaani unavyozungumza zile product za Mbeya wakina Azizi Andambwile, James Mwashinga naye ni miongoni mwao.
Yeah.
Huyo ni Mtanzania Prison huyo, huyo ni Biashara United, huyo ni Pamba Jiji.
Dula. Bula. Bula. Bula, Bula. Ile dhamira ya kushuti. Unajua mtu anayeshuti tunamjua. Umeona alivyodhamiria kushuti, yani mpaka
Ndio. Achutama. Sasa je?
Hard news update inafuata.